Jeremiah 17 verse 7.
Tufungue Yeremia 17 mstari wa 27.
The Bible says, "Blessed is the man who trusts the Lord and whose hope the Lord is."
Biblia inasema, Yeremia 17 mstari wa 7.
For he shall be as a tree planted by the waters, and that spreads out her roots by the rivers, and shall not see when hurt comes, but her leaves shall be clean, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cast from yield fine fruits.
Yeremia 17 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Let us pray.
Naomba tuombe.
Father, we thank you for this morning.
Baba, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Oh, Father, we love you.
Baba, tunakupenda, tunalinua jina lako juu,
We exalt your name on high. We praise and magnify you.
tunakuinua na tunakusifu.
You are God. You are everything to us.
Wewe ni Mungu ambaye
Here we are this morning.
Tuko mahali hapa asubuhi ya leo, tunahitaji nguvu za Roho
We need your power of the Holy Ghost. God, take control of this ministry.
Baba, hebu chukua usukani asubuhi ya leo, zungumza pamoja nasi asubuhi ya leo.
God, you speak with us and take us God, we commit to you into mighty hands.
Baba, tunajiachia mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus Christ. Amen. The title of the message,
Ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema
Trust in the Lord in all the situation.
ya kwamba mtumainie Bwana katika hali zako zote.
Trust in the Lord in all the situation.
Mtumainie Bwana katika hali zako zote.
Trust in the Lord in all the situation.
Mtumainie Bwana katika hali zako zote.
Situation may differ, it depending on the situation or as concerned.
Ya kwamba hali yako wakati mwingine inaweza kuwa imebadilika,
It can be a challenges, obstacles, it can be another challenges you are passing just now.
inaweza kuwa ni changamoto ama vizuizi katika maisha yako,
But this morning I want to encourage you that trust in God in all the situation.
lakini asubuhi ya leo nataka kukutia ya kwamba Mungu anaelewa hali
Others you are suffering, others you are psychological problem, others you are medical problem, others you are child, you are suffering in any kind of disease in your body.
hata mateso yako, hata shida ulizo nazo, hata shida zako, labda una magonjwa katika mwili wako,
Others you have a lot of questions and you don't have answer.
wengine wana maswali hauna majibu.
But this morning I want to encourage you
Lakini asubuhi ya leo nataka kukutia
that trust God in all the situation.
ya kwamba mtegemee Mungu.
Trust God in all the situation.
Hebu mtumainie Mungu katika
Does not matter how is your background.
haijalishi
Does not matter where you've been born.
haijalishi
Does not matter how your parents raised up you.
haijalishi wazazi wako
But God is, I want to speak with you this morning.
lakini Mungu atazungumza.
You must trust Him in all the situation.
Lazima mtumainie Mungu.
Others, you don't have money.
Labda huna hela, labda huna pesa kulipia ada,
Others, you don't have money to pay school fees, to eat at your home, to eat at your home.
hata huna hela nyumbani,
To satisfy any needs which you need from God.
ya kwamba katika hali yote
But I want to encourage you to trust God in all the situation.
lakini nataka kukutia tumainie Bwana.
Trust God in all the situation.
Hebu mtumainie Bwana,
Trust God in all the situation.
mtumainie Bwana.
And this morning I want to speak about six reasons why we should trust God.
Na asubuhi ya leo naenda kuzungumza kwa sababu sita kwa nini tumtegemee Mungu.
Six reasons why we should trust God.
Sababu sita ni kwa nini tumtegemee Mungu.
Six reasons why Neighbor that God knows you by name.
Mwambie jirani yako ya kwamba Mungu anakujua kwa majina yako.
Tell your neighbor, God knows you by name.
Mwambie jirani yako Mungu anakujua kwa majina yako.
Let us go to the book of Isaiah 43 verse 1.
Twende katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza.
Isaiah 43 verse 1.
Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza.
Well, I want to challenge you this morning.
Nataka kuwatia moyo
Nowadays there is bad news instead of good news.
ya kwamba wakati mwingine unapokea habari mbaya, ukiangalia televisheni, ukisoma magazeti, hata ukisikiliza
If you watch a TV, if you watch a TV, if you read a magazine, if you go to different media, bad news are so many.
kila wakati habari mbaya.
But I want to encourage you this morning.
Lakini nataka kukwambia asubuhi ya leo, wengine wamekupatia habari mbaya, wengine wanaweza kuja nataka kukwambia asubuhi ya leo, nakuambia
Others will come with the bad news. Others will come with bad news. But I want to drive you to trust God. I want to drive you to trust God. I want to drive you to trust God.
nataka kukupeleka kwa sababu anakujua
Because He knows you by name. Because He knows you by name.
kwa majina yako.
Shout hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Isaiah 43 verse 1.
Isaya 43 kwanza mstari wa kwanza.
How the Bible says, "But now thus saith the Lord who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you, I have called you by your name, you are mine."
Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Verse 2 says, "When you pass through waters, I will be with you, and through the rivers shall not be overflow you.
Mstari wa pili unasema, upitapo katika maji nitakuwa nawe, na katika mito
When you walk through the fire, you shall not be burned, neither shall it be flame kindle upon you."
haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwale wa moto hautakuunguza.
Verse 3 says, "For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior.
Mstari wa tatu unasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli,
I gave Egypt for your ransom, the Ethiopians and Seba for you."
Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kwa ukombozi wako.
Say amen.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
He knows you by name.
Anakujua kwa majina yako.
He knows you by name.
Anakujua kwa majina.
Why?
Kwa nini?
According to this scripture, he has given the reasons which is encouraging us.
Kulingana na maandiko ametoa sababu ambayo inatuamsha ya kwamba alituumba,
First of all, He created you. You are created by God.
ya kwamba wewe Mungu ndiye aliyekuumba.
You did not create for your own.
Wewe hukujiumba mwenyewe.
God is the one who created you.
Mungu ndiye aliyekuumba.
He knows you before you were born.
Alikujua kabla hujazaliwa.
He knew you before.
Alikujua kabla hujazaliwa.
Even if you have some challenges, but because He created you, fear not, fear not, fear not, fear not, fear not, fear not.
Hata kama una changamoto, lakini kwa sababu alikuumba, usiogope, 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 usiogope.
Say amen.
Sema amina.
And He says, "I formed you."
Na anasema nilikuumba, nilikuumba.
He formed you. God created you.
Mungu alituumba, Mungu alituunda.
God formed you. You know, there is somewhere a different creation and form.
Unajua kuna tofauti ya kuumbwa,
You know, God created for a purpose.
ya kwamba Mungu alikuumba kwa kusudi.
We are created by the image of God.
Uliumbwa kwa sura ya Mungu, uliumbwa kwa sura ya Mungu,
We are created by the image of God. And He formed the way we are.
na akakutengeneza jinsi ulivyo,
Yes, He formed us the way we are.
akatuunda jinsi tulivyo.
It's why there are tall people and short people, white, black.
Ni kwa sababu hii kuna watu warefu, wengine weupe, wengine
So, the way you are looking for,
jinsi unavyofanana, jinsi ulivyo,
the way you are, there is a creator who created you.
kuna muumbaji,
There is a creator who created you.
kuna muumbaji Sema amina.
Say amen. He created you and he formed you.
Alikuumba na akakuunda,
And he says, "Fear not."
na anasema usiogope.
Why?
Kwa nini?
Because He redeemed you.
Ni kwa sababu alikukomboa
And He called you by name.
na
He called you by name.
Akakuita kwa jina.
Help me to stand upon your feet.
Hebu nisaidie kwa kusimama kwa miguu yako.
Help me to stand upon your feet.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Help me to stand upon your feet.
Hebu nisaidie kwa kusimama kwa miguu Naomba usimame kwa miguu yako.
Stand upon your feet. Say, "My Lord and my Father."
Sema, Baba yangu na Mungu wangu.
Repeat for them to say.
Sema, Baba yangu na Mungu wangu,
I thank you because you created me and you have called me by name, by name, by name.
nakushukuru kwa sababu uliniumba na umeniita kwa jina langu, kwa jina langu, Kwa jina langu.
You know my name.
Unajua majina Sema unajua majina yangu.
Say you know my name. Say you know my name.
Sema unajua majina yangu.
You know me well.
Unanijua vyema na unajua mahitaji.
And you know my needs. Shout hallelujah before the Lord.
Sema haleluya mbele za Bwana. Haleluya.
No, if God knows you, if God knows you, if God knows you, no one may change your destiny.
Kama Mungu anakujua, kama Mungu anakujua, kama Mungu anakujua, hakuna yeyote anaweza kubadilisha,
No one may change your name.
hakuna anaweza kubadilisha
If you may pass in some challenges, even if people may speak negatively to you, but because the one who created you decided to call you by name, you will stay the same.
Unaweza ukapitia katika hata watu wanaweza kuzungumza, Lakini kwa sababu aliyekuumba amekuita kwa jina lako, wewe utakuwa hivyo hivyo.
Tell your neighbor, say, "My neighbor, look at me, look at me,
Mwambie jirani yako, sema jirani, nitazame, nitazame,
look at me.
Nitazame.
I will not be the same.
Mimi sitabaki hivyo sitabaki hivyo hivyo, kwa sababu
I will not be the same. Because God knows me.
Mungu ananijua kwa jina langu.
Shout hallelujah.
Sema haleluya, sema haleluya, sema
Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Tell my neighbor, my neighbor, my neighbor, God knows me.
Mwambie jirani yako, jirani, jirani, Mungu ananijua, Mungu ananijua.
God knows me. Don't let me down.
Usiniangushe, usiniangushe.
Don't let me down. What's wrong? You preach on your neighbor.
Unatuangusha. Hebu mwambie jirani yako,
Tell my neighbor,
mwambie jirani,
my God.
Dadi wangu,
Say, my God knows me by name.
Mungu wangu ananifahamu kwa jina langu,
By name.
kwa jina.
I will not fear.
Mimi sitaogopa.
Say, I will not fear.
Sema sitaogopa katika hali zote ambazo napitia, sitaogopa.
In all the situation which I'm passing, I will not fear. Say, I will not fear.
Sema sitaogopa.
Hey, hey. Say, I will not fear.
Sema sitaogopa, kwa sababu Mungu ananifahamu kwa jina langu.
Because God knows me by my name. Maybe say, say amen.
Naomba tukae. Sema amina.
Number two, He will fight for you.
Ya pili, Atakupigania, Atakupigania, Atakupigania.
He will fight for you. He will fight for you. People of God, we are in the battle.
Watu wa Mungu, tuko katika Tuko katika vita.
We are fighting. We have a different battles which we are fighting for.
Kila mmoja ana vita tofauti anapigana.
Open the book of Exodus
Fungua kitabu cha Kutoka,
14:14.
Kutoka 14, Kutoka 14:14, Kutoka sura ya 14 mstari
14:14. 14:14. Exodus 14:14.
Kutoka sura ya 14,
Chapter 14, verse 14.
14:14.
Our Bible says, "The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace."
Biblia inasema, Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya,
And you shall hold your peace.
Nanyi mtanyamaza kimya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
God will fight for you.
Bwana atawapigania.
God will fight for you.
Bwana atawapigania.
God will fight for us.
Bwana atatupigania.
God will fight for us.
Bwana atatupigania.
God has promised us to rescue our destiny.
Mungu
Honey.
Tutakapopata maziwa,
The place of milk and honey is not simple to reach there.
sehemu ya asali, sio rahisi, sio rahisi.
It's not simple as you think. When we read the history of Israel,
Tukisoma habari ya Waisraeli ni habari ambayo sana, ni habari nzito.
it touches history. It touches history. They started, there were so many who started the journey to go to Canaan.
Walianza wakiwa wengi kuelekea,
And God spoke with Abraham.
na Mungu alizungumza
And God promised Abraham.
na akamwahidi Ibrahimu,
And God spoke with Moses to take Israelites from Egypt to Canaan.
na Mungu akazungumza kuwachukua wana wa Israeli kutoka
But Israel, when they started the journey, the journey was not easy.
lakini walipoanza safari,
The journey was not easy.
safari haikuwa rahisi.
If you see in the history, if you read in the history, and if you saw in the map, if you see the map,
Ukisoma historia, ukisoma na ukiangalia katika ramani, ukiangalia ramani,
Israel should not stay 40 years on the journey from Egypt to Canaan, but they stayed on the way 40 years.
hawakutakiwa kukaa miaka 40 kuelekea Kanaani, lakini walitembea miaka 40.
Why?
Kwa nini?
Always, when God preparing people to become only a people by great people, might allow a long journey before they reach there.
Kila wakati ya kwamba Mungu anapowaahidi watoto wake, anapowaandaa, lazima watumie muda mrefu kufika.
Those who are great people, those who are great people, they must be prepared for a long time.
Wale ambao ni wakuu, watu ambao ni wakuu, lazima wajiandae,
They must be prepared.
lazima wajiandae, lazima waandaliwe.
They must be prepared. God may allow some obstacles on the way in order to prepare them.
Mungu anaruhusu vizuizi
In order to go somewhere to another side, in order to have a new testimony, you must pass different challenges or different history.
ya kwamba ili utoke mahali pamoja kwenda sehemu nyingine, lazima utakutana na vizuizi ili uwe na ushuhuda.
It is not simple to have a new testimony if you are not passing some challenges.
Sio rahisi, sio rahisi kuwa na ushuhuda mzuri, lazima upitie changamoto.
You can't become a professor if you have not stayed to school for a long time.
Huwezi kuwa profesa kama hujakaa shuleni muda mrefu,
You can't become a great man if you don't have a preparation.
ya kwamba huwezi kuwa mtu mkuu kama hujajiandaa.
So Israelites, they were on the wilderness.
Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa katika jangwa,
Others declined, others declined so much.
wengine wakalia sana, wengine
Others complained. Only Moses, that when the list of the great sea, when the list of the great sea, oh, great in battle, Jehovah is one.
wakasema Musa ya kwamba
It's not simple.
rahisi kweli, tuko katika
We are in the battle. There is inner battle, external battle, financial battle, physical battle, or some others have a battle of disease.
kuna vita vya ndani, kuna vita vya nje, kuna vita vya kimwili, na kuna watu wanapigana vita vya magonjwa.
But according to the book of Romans chapter 8,
Lakini kulingana na kitabu cha Warumi sura ya 8
starting verse 26 and ahead up to 38,
kuanzia mstari wa 26 kuendelea
up to 38,
hadi mstari wa 38,
the Bible says you are more than conquerors through who loves you.
Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi kupitia yeye, kupitia yeye.
Through who loves us. We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni zaidi ya washindi, sisi ni zaidi ya washindi.
We are more than conquerors. We are more than conquerors. Shout hallelujah.
Haleluya, sema haleluya,
Shout hallelujah. Natamani wakanyage si vichwani, yaani mimi hamweziwa kufundishwa. Hey! Shout hallelujah.
sema haleluya.
You become cool. Go with me.
Bwana umepoa, twende pamoja, twende pamoja, tunaenda Kanaani.
Go with me.
Haleluya.
Hey, God will fight for you.
Mungu atakupigania, Mungu atakupigania, Mungu atakupigania.
God will fight for you. God will fight for you. You don't have battle.
Hauna vita, wewe huna vita yoyote,
You don't have any battle. You don't have
Kuna vita tofauti,
But what gives us confidence?
lakini Mungu anatupatia ujasiri.
What gives us confidence?
Mungu anatupatia ujasiri.
We know that He will fight for us. Say amen.
Tunajua ya kwamba atatupigania.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
He will fight for you.
Atakupigania.
Which battle do you have?
Una vita aina gani?
Which fight are you fighting?
Wewe unapigana vita gani?
God will fight for you.
Mungu atakupigania.
God will fight for you.
Mungu atakupigania.
Exodus 14 is saying the Lord shall fight for you
Kutoka 14 Biblia inasema Mungu atakupigania
and shall hold your peace.
na wewe utanyamaza kimya.
You know, there is some battles
Unajua kuna vita
which you don't, which is you are not allowed to speak so much.
ambazo hutakiwi kuongea sana.
Don't speak. Be silent.
Usiongee, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya.
Be silent. Be silent. Tell your neighbor, be silent.
Mwambie jirani yako, kaa kimya.
There is a battle which is not allowing you to speak.
Kuna vita ambayo haikuruhusu kuongea.
Be silent and pray and meditate and seek wisdom of God.
Unakaa kimya na unaomba na unatafakari na unatafuta hekima kutoka kwa Mungu.
Don't speak too much.
Usiongee sana
When you are on the battle and you speak, you show other people your weakness.
ukiwa katika vita, na ukiongea unaonyesha watu wengine madhaifu yako,
You show your weakness to other people.
unawaonyesha watu wengine madhaifu yako, unafungua moyo wako,
You open yourself. You become naked because for that moment when you are in the battle, you don't have power.
unakuwa uchi unapoongea. Ina maana kuanzia wakati huo hauna ushindi tena.
Be silent so that God may fight for you.
Kaa kimya, Mungu atakupigania.
Women, are you understanding?
Wamama, tunaelewana?
You hold your finger, put here.
Hebu weka kidole chako hapo. Naomba weke kidole chako hapo.
When you women, I'm talking with women,
Mimi naongea na wamama.
don't speak too much when you are in the battle.
Usiongee sana ukiwa vitani. Semeni ameni basi.
When you are on the battle, don't speak too much.
Ukiwa vitani usiongee sana.
Don't tell people your weakness, your challenges, your obstacles. Don't speak too much.
Usiwaambie watu juu ya madhaifu yako, usiwaambie watu juu ya vita yako, usiongee sana.
Don't tell all people about your temptation.
Usiwaambie watu juu ya majaribu yako.
Everyone is passing with their temptation. Everyone is passing.
Kila mtu anapitia majaribu,
But be silent so that God may fight for you.
lakini kaa kimya ili Mungu akupiganie.
What is needed? What is needed? What is needed? Pray.
Inatakiwa nini? Kuomba, kuomba.
Pray. Read the word of God.
Soma neno la Mungu.
Be silent.
Kaa kimya.
Say amen.
Sema amina.
You know, when you speak your temptations to many people,
Unajua, unapoambia watu wengine shida zako, nao watawaambia wengine,
they will speak to other people. And your temptations come on all the magazines.
alafu majaribu yako yanajulikana kila mahali.
Becomes in all the magazines, leads your temptations.
Eti katika magazeti unajulikana shida zako.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Be silent.
Kaa kimya.
Hallelujah.
Amen.
Because you are just a human being, you must pass through different challenges.
Kwa sababu wewe ni mwanadamu, lazima upitie katika changamoto.
You know, other people, when they pass in a difficult situation,
Unajua watu wengine wanapopitia katika hali,
they think to speak is to receive cure.
wanafikiri wanapoongea wanapata uponyaji.
No, it becomes shame upon you.
Hapana, inakuwa tena ni aibu kwako.
Say amen.
Sema amina.
Raise up all of you.
Hebu sote tuinue mikono juu,
It becomes later it will change and becomes shame on you.
ya kwamba baadaye inabadilika kwako, inakuwa, lakini unafikiri
But for you, you think when you speak, you receive cure.
ya kwamba ukitoa mambo yako ya kwamba unapona.
You are others will encourage you, That woman? Are you seeing that woman?
Unafikiri eti unafikiri wapendwa wanakutia moyo unapowaambia oh, nina hizi shida, wanakuambia oh, mpendwa, tunakutia moyo, lakini wakitoka hapo wanaenda kuzungumza juu ya mashida yako.
Don't speak about your things. That is the word of wisdom. That is the word of wisdom.
Pata hekima.
That is the word of wisdom which I'm giving to you.
Hilo ni neno la hekima
That is the word of wisdom which I'm giving to you.
hilo ni neno la hekima nawapatia.
I'm speaking, trust God in all the situation.
Hebu mtumainie Mungu katika hali zako zote.
Trust God in all the situation.
Mtumainie Bwana katika hali zako.
Trust God in all the situation.
Hebu mtegemee Bwana
Because He knows you by name.
kwa sababu anakujua kwa jina lako.
Secondly, He will fight for you.
Ya pili, atapigana kwa ajili yako.
Third,
Ya tatu,
number three, He thinks about you.
anakuwazia,
He thinks about you.
anawaza juu yako,
Yes, repeat in Swahili.
ya kwamba Mungu anawaza juu yako.
Repeat in Swahili.
Mungu anawaza juu yako,
He thinks about you.
anawaza juu yako
All the time, all the moment, he's thinking the good things for you.
kila wakati, anakuwazia yaliyo mema.
Say amen.
Sema amina, sema amina.
Say amen. How many understand what I'm saying?
Ni wangapi wanaelewa?
He thinks about you. You know, let me tell you, for a human being is a human being.
Anakuwazia mema. Naomba nikwambie, mwanadamu ni mwanadamu,
And we need to be comfortable. We need to be secured.
na lazima tuwe na hali katika hali ya usalama.
Always we need to be comfortable, to be comfortable, to be comfortable, to be encouraged, and what and what.
Mwanadamu kila wakati anataka kutiwa moyo, mwanadamu kila wakati anataka kutiwa moyo.
And always a human being, when he has a person who is thinking a good things for him or for her, always he feels good.
Na mwanadamu anapokuwa na mtu karibu na yeye anayemwazia mwema, anajisikia vizuri.
But I want to tell you, human being, it is at the point of limitation.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba mwanadamu ana ukomo.
There is a limitation of a human being.
Kwa mwanadamu kuna ukomo.
You may have a beloved one, your husband, your wife, your parents, your boss.
Unaweza kuwa na mpendo wako, mume wako, mke wako, mzazi ama mwajiri wako, wanakupenda, wanaweza kuwa na mpango mzuri,
They may love you. They may plan for you. But what they are doing for you, there is a limitation of them.
lakini wanachokutendea wewe kina mipaka.
Sometimes they may die.
Wakati mwingine wanaweza wakafa, wanaweza wakafa.
They may die. If you put your trust on a human being, you are going to die.
Ukiweka tumaini lako kwa mwanadamu, anaweza akafa.
You are going to die.
Utakufa wewe mwenyewe.
You are going to discourage. Human being may change.
Atakuvunja moyo.
Today may please you.
Leo anaweza kufurahisha,
Tomorrow may discourage you.
kesho akakuvunja moyo.
Today may speak a good things to you.
Leo anaweza kunena mema juu yako, lakini baadaye anaongea maneno mabaya.
But later may speak negatively to you. And that is what happened to Jesus.
Na ndivyo ilivyotokea kwa Yesu.
Okay, they sang a good song to Jesus.
Walimsifia wakamwimbia, lakini baadaye wakamuua, wakamuua.
But later, they killed him. They killed him. Don't build your trust on a human being.
Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu,
You build your trust on the Lord.
weka tumaini lako kwa Mungu.
Okay, the Bible, the book of Psalms 139 verse 17. 139 verse 17.
Zaburi 139 mstari wa 17.
Have you written number 3?
Je, tumeandika namba 3?
He thinks about you.
Anawaza juu yangu,
He thinks about you.
anawaza juu yako kila wakati, kila wakati.
All the moments. All the moments. Verse 17 says,
Mstari wa 17 unasema,
how precious also are your thoughts unto me, O God. How great is the sum of them.
Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake.
If I should count them, they are more in number than the sand. When I walk, I am still with you.
Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo ningali pamoja nawe.
Hallelujah. Hallelujah, people of God.
Haleluya, watu wa Mungu.
He thinks about you.
Anatuwazia mema, huwa anatuwazia, huwa anawaza juu yako, anawaza juu yako.
He thinks about you. He thinks about you. He thinks about you. Sometimes you wake up, you are not happy.
Wakati mwingine unaamka asubuhi huna furaha,
Sometimes you wake up, you don't have money.
wakati mwingine unaamka huna hela,
Sometimes you have Received bad news in your phone.
Wakati mwingine umepokea habari mbaya kwenye simu,
You have received a bad news, the news of discouragement.
umepokea habari mbaya ya kwamba habari hizi zinakushusha moyo.
And you have come to the church, your heart is down.
Unakuja kanisani, moyo wako umeinama, lakini nataka kutia moyo
But I want to encourage you this morning that your God is thinking about you.
ya kwamba Mungu anakuwazia mema.
Why?
Kwa nini?
Because he's your redeemer.
Kwa sababu yeye ndiye mkombozi wako, ya kwamba yeye ndiye mkombozi wako, ya kwamba yeye ndiye kila kitu kwako.
Because he's your redeemer. Because he's everything to you. He has a good thoughts about you.
Ana mawazo mema juu yako.
Fear not.
Usiogope
Others who are fighting in your families.
ya kwamba hata kama mna vita katika familia yako, hata kama mna vita
Others who are fighting in your finance. Others who are fighting for this with this disease.
ya kwamba ndio unapigana na magonjwa, lakini nataka kutia moyo
But I want to encourage you. We have the hidden miraculous God.
ya kwamba tuna Mungu anaye wa miujiza, anakuwazia mema.
He is thinking about you. Number 4, he has a plan for you.
Namba 4, ana mpango juu ya maisha yako.
He has a plan for you.
Ana mpango juu ya maisha yako.
Repeat this way.
Mungu ana mpango juu ya maisha yako.
He has a plan for you.
Mungu ana mpango juu ya maisha yako.
He has a plan for you.
Mungu ana mpango juu ya maisha yako.
Jeremiah 29 verse 11.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Jeremiah 29 verse 11.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Jeremiah 29 verse 11.
Yeremia 29 mstari wa 11.
The Bible says, for I know the thoughts that I think toward you,
Biblia inasema, maana najua mawazo ninayowazia nyie, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
says the Lord, thoughts of peace and not evil, to give you and
Kwamba Mungu ana mawazo mema juu yako.
your plans. Do you know that God has a good plans for you?
Hebu jua, hebu ulize jirani yako, je, unajua ya kwamba Mungu ana mawazo mema juu yako?
Plans for you.
Ana mipango mema juu yako?
Our God has a good plans for us.
Mungu anakuwazia mema.
In Doctrine 3, if it's not 2, we call our God is unlimited God.
Tunasema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu asiye na mipaka, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu.
Our God is unlimited God. Our God is unlimited God.
Tunasema Mungu wetu.
I started together with so and so.
Tulianza pamoja na fulani,
But my friend is having this and this.
lakini fulani ana hiki na hiki na hiki, lakini mimi sina kitu chochote.
But for me, I don't have this and this. You become to calculate yourself.
Ya kwamba unaanza kujilinganisha,
You calculate with ladies, men, all families, and what. When you compare with others, you become to discouraged. I tell you.
ya kwamba unapojilinganisha wengine unavunjika moyo.
All of us were created with a special purpose.
Mungu alituumba kwa kusudi maalum,
And each one of us, we have our unique.
na kila mmoja wetu ni maalum,
Each one of us has a unique.
na kila mmoja wetu yuko maalum mbele za Mungu.
You can't resemble the others.
Hauwezi kufanana na wengine.
Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako,
And, okay, let me start. Stand up, please. Stand up, please.
naomba msimame, naomba ni jirani yako, hebu nitazame.
Stand up, please. Look at me. I'm a unique person.
Mimi ni mtu wa ajabu, mimi ni wa ajabu, mimi ni wa ajabu.
I'm a unique. I'm a unique. Tell your neighbor, I'm a unique.
Mwambie jirani yako, mimi ni wa ajabu.
I'm a unique.
Eti mimi ni mtu wa tofauti, mimi ni mtu wa tofauti.
I'm a unique. You know, all of us, many of us, we are black.
Unajua wengi wetu tuko weusi, sisi tuko weusi,
Many of us, we are black. But we have a unique.
lakini tuna rangi rangi, tumebadilika.
Yes. Is it true?
Kweli.
If we may put women here, 5 women here,
Ukiweka wamama watano hapa
or 5 girls here, all of them are born again.
ama wadada watano, wote wameokoka, wote wanampenda Yesu, wote wamejazwa na Roho Mtakatifu, wote wamebarikiwa.
All of them, they love Jesus. All of them are filled by the Holy Spirit. All of them, they are blessed. But through those 5, because each one of them is unique, are unique,
Lakini katikati ya wale wote watano, lakini kwa sababu kila mmoja wake ni tofauti,
you may choose one.
unaweza ukachagua mmoja.
Why?
Kwa nini?
Because all of us, we have our uniqueness.
Kwa sababu kila mmoja wetu ana tofauti.
If you realize that, you will walk majestically and you will be up all over you live.
Ukielewa hilo, utatembea kifua mbele, hata kama uko shule, uko nyumbani, uko katika shamba lako, popote
If you are at school, if you are at your home, if you are at your shamba, if you are at top top, Can you be seated, please?
Naomba tukae.
I was telling the people of first service,
Nilikuwa nawaambia wa ibada ya kwanza,
if you have a parent who is having a plans for you,
ukiwa na mzazi aliye na mipango kwako, ya utajisikia vizuri, utatembea kifua mbele, unajisikia vizuri,
always you feel good. You walk majestically. You proud yourself because you know that I have a refuge which is upon me.
kwa sababu unajua ya kwamba umezungukwa na wigo fulani.
Hallelujah. I am secured. I am somewhere. I am happy. I have peace.
Niko mahali nina amani.
Hallelujah, people of God.
Amen.
So you must know that your God has a good plans for you.
Unatakiwa kujua ya kwamba Mungu anakuwazia.
You must realize and understand that your God has a good plans for you.
Unatakiwa kuelewa ya kwamba Mungu,
Because our God is unlimited God.
kwa sababu Mungu wetu hana
Another way we say is omnipresence.
ya kwamba hata wakati mwingine tunasema
He knows what we are thinking.
anajua tunachowaza,
He knows what we are passing for now.
anajua unachowaza sasa hivi, anajua kama unateseka,
He knows if we are suffering or we are not suffering. Because our God is omnipresent.
kwa sababu Mungu yuko kila mahali.
Our God is everywhere.
Mungu yuko kila mahali.
If you are at the hospital, you are suffering, God is there.
Ukiwa hospitali, Mungu yuko pale.
If you are at your home, you don't have something to eat, God is there.
Ukiwa nyumbani huna chakula, Mungu yuko pale.
If you go to the top, you don't have money for another thing, God is there.
Ya kwa uko top top na hauna hela ya kununua vitu, lakini Mungu yuko pale.
Know and realize God is having a good plan for you.
Naomba uelewe ya kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema.
Another thing is your refuge.
Lingine
Is your refuge.
ya kwamba yeye ndiye kimbilio lako.
He is your refuge.
Yeye ndiye kimbilio lako.
He is your refuge.
Yeye ndiye kimbilio lako.
Number 5, God is your refuge.
Ya tano, sababu ya tano, Mungu ndiye kimbilio lako.
Psalm 62, verse 6 up to 8.
Zaburi 62 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8.
Psalms 62, verse 6 up to 8.
Biblia inasema,
He only is my rock and my salvation.
yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu,
He is my defense, I shall not be moved.
ngome yangu, sitasikitika.
In God is my salvation and my glory,
Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu,
the rock of my strength and my refuge is God.
mwamba wa zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu.
Trust in Him all the times. You people pour out your heart before Him.
Enyi watu mtumaini siku zote,
God is your refuge for us.
ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu.
Tell your neighbor, God is your refuge.
Mwambie jirani yako, Mungu ndiye kimbilio lako.
Don't bother yourself.
Usijiumize, usihangaike, usiwaze sana, usiwaze sana, usilalamike, usilalamike, usilie.
Don't bother yourself. Don't think too much. Don't think too much. Don't complain. Don't complain. Don't cry. God is your refuge.
Mungu ndiye kimbilio lako.
Even if there is witchcraft, even if there is witchcraft, even if you are living in Bagamoyo, even if you are living in Bagamoyo, where there is witchcraft, fear not your business, fear not at your home.
Hata kama kuna uchawi juu yako, hata kama kuna uchawi juu yako, hata kama unaishi ambapo uchawi umezidi, usiogope katika biashara yako, usiogope nyumbani kwako, tembea mbele, tembea kwa sababu Mungu ndio kimbilio lako.
Walk majestically, walk majestically, because God is your refuge. At your job, at your house, at your family, wherever you live, wherever you work, wherever you are, don't fear, don't fear, don't fear, don't fear, don't put charge in your business, in your children.
Katika nyumbani mwako, katika familia popote, popote mahali popote, usiogope, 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 usiogope. Usiweke hirizi katika biashara yako, usiwafunge watoto wako hirizi. Haleluya!
Because your God is the healer God.
Kwa sababu
Your God is refuge.
Mungu ndio kimbilio lako.
Fear not.
Usiogope.
Let the people with you.
Watu wa leta watu, lakini usiogope.
Let the people with you. But don't fear. The blood of Jesus is sufficient.
Damu ya Yesu inatosha.
The blood of Jesus is sufficient.
Damu ya Yesu inatosha.
The blood of Jesus is sufficient.
Damu ya Yesu inatosha.
Fear not.
Usiogope.
Pray morning, The name of Jesus is above all names.
Kuna jina la Yesu ambalo liko juu ya majina yote, jina ambalo liko juu ya majina yote, jina la Yesu liko juu ya majina yote, jina la Yesu liko juu ya majina yote.
The name above all names. Jesus is above all names. The name of Jesus is above all names. Shout hallelujah if you understand.
Sema haleluya kama umenielewa,
The last one is always with you.
ya kwamba ya mwisho kila wakati yuko pamoja nawe.
The last one, he is with you always.
Sababu ya sita ni kwa sababu yuko pamoja nawe kila wakati.
Don't fear anything because your God is with you all the time.
Usiogope chochote kwa sababu Mungu yuko nawe kila wakati.
He is always with you.
Kila wakati yupo pamoja nawe.
Matthew 28:20.
Mathayo 28 mstari wa 20.
Matthew 28:20.
Mathayo sura 28 mstari wa 20.
Matthew 28:20. The Bible says, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and I am with you all the way, even unto the end of the world.
Biblia inasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. I have said, number one, he knows you by name.
Nimesema ya kwanza, Anakujua kwa majina yako, Anakujua kwa majina yako.
He knows you by name. Number two, he will fight for you.
Ya pili, atakupigania.
Number three, he thinks about you.
Ya tatu, anakuwazia mema.
Number four, he has a plans for you.
Ya nne, ana mpango juu ya maisha yako.
Number five, he is your refuge.
Ya tano, yeye ni kimbilio lako.
Number six, he is always with you.
Ya sita, atakuwa pamoja nawe kila wakati.
He is already with you.
Yuko pamoja nawe siku zote.
He is already with you. He is already with you.
Yuko pamoja nawe siku zote. Yuko pamoja nawe kila siku.
Women and men of God, God is always with you.
Watu wa Mungu, Bwana yuko pamoja nanyi.
Sometimes you wake up and you have a lot of thoughts in your mind.
Wakati mwingine unaamka una mawazo mengi,
You have a lot of questions in your mind.
una maswali mengi katika mawazo yako, lakini nataka kukutia moyo asubuhi ya leo.
But I want to encourage you this morning, people of God. Trust God in all the situation.
Tumaini Bwana katika hali zako zote.
I don't know your situation which you are passing now.
Sijui unapitia hali gani.
Others, you have challenges in your marriage.
Wengi wana changamoto katika ndoa zao,
Others, you have challenges in your finance.
wengine wana changamoto katika fedha zao,
Others, you have challenges in your body, you have some disease.
wengine wana changamoto za magonjwa,
Others, you have a lot of questions.
wengi wana maswali mengi.
When you started the year of 2022, you planned many things.
Ulipoanza mwaka 2022 ulikuwa na mipango mingi,
You wrote and prayed for your plans.
uliandika mipango yako na ukaiombea, na hadi sasa hivi
But until now, as remain few months to finish the year of 2022, you are asking a lot of questions.
tunapoenda kuelekea mwisho wa mwaka,
But Abraham waited up to 25 years.
Abrahamu, Mungu alimwahidi Abrahamu mtoto, lakini Abrahamu alisubiri miaka 25,
God spoke with Joseph. And another story, God spoke with Joseph.
na Mungu akazungumza na Yusufu.
But Joseph waited up to 23 years.
Yusufu alisubiri miaka 23.
God spoke with Israelites from Egypt to Canaan.
Mungu alizungumza na wana wa Israeli kutoka Misri hadi Kanaani,
But they stayed in the journey or wilderness for 40 years.
lakini walikaa jangwani miaka 40.
Others have reached the point to give up.
Wengine wamefika mahali wanakata tamaa kwa sababu biashara yako imeanguka, kwa sababu mambo yako hayajakaa vizuri.
Because your business is corrupted. Because your things are not settled. Others, you have inner battle. Others have inner battle.
Wengine tuna vita vya ndani.
You are here, but you are fighting inside.
Uko hapa lakini ndani kuna vita.
We are seeing you here, but you have a lot of questions in your heart.
Tunakuona uko hapa lakini
Others, you are here, but you are at home thinking about your family issues.
wengine uko hapa kimwili, lakini mawazo yako yote yako nyumbani.
Others, you are here, but you have a loan. You are thinking a lot of questions. Where am I going to get money to pay loans?
Uko hapa wakati mwingine unajiuliza, mimi nitapata wapi pesa za kulipa madeni?
Others, you don't have money to rent house.
Wengine hawana hela ya kulipa kodi,
Others, you don't money for paying school fees.
wengine hawana hela ya kulipa ada.
I encourage you, people of God, trust God in all the situation.
Na kutia moyo watu wa Mungu, mtumainie Bwana katika hali zote.
Stand upon your feet, please.
Naomba usimame, naomba tusimame.
Stand upon your feet. I don't know which challenge you are passing.
Mimi sijui unapitia changamoto gani.
Others, you are not happy.
Wengine hamna furaha, wengine hamna amani ndani.
Others, you don't have peace inside. You don't have peace.
Hauna amani, hauna amani.
You don't have peace. You are walking like this.
Unatembea umeinama, unazungumza mwenyewe, unazungumza mwenyewe, wengine wanaongea wenyewe.
You are speaking alone. Others are speaking alone. Others are speaking alone. Others are speaking alone. Because things are, they will You did not create yourself, but there is who formed you.
Wewe hukujiumba mwenyewe, lakini kuna yeye aliyekuumba, kuna yeye aliyekuumba.
There is who created you. Don't think too much on your historical background.
Usiwaze sana,
Don't think too much on your parents, on your family, on your tribe.
usiwaze sana juu ya wazazi wako,
But you lift your faith and your trust to God.
lakini weka imani yako na tumaini kwa Mungu.
You trust on God.
Hebu mtumainie Mungu.
God is going to raise you again.
Mungu atakuinua,
God is going to restore you.
Mungu atakurejesha tena, Mungu atakurejesha tena.
God is going to restore you. Let people chase you out.
Acha watu wakufukuze,
Let people speak negatively to you.
acha watu wazungumze vibaya juu yako,
Let people forsake you.
acha watu wakunene vibaya, lakini Mungu hatakuacha kwa sababu anakupenda.
But God will never forsake you because He has a good plans for you. Your beloved may forget. Your beloved may forget you.
Wakakusahau, wanaokupenda wanaweza wakakusahau.
And they will call me who created me, who formed me for the purpose.
Wewe ndiye uliyeniumba, wewe ndiye uliyeniumba kwa kusudi, unanijua kwa jina langu.
You know me by name. Redeem me, God.
Nikomboe e Bwana, nikomboe e Bwana, nikomboe e Bwana, nikomboe e Bwana, nikomboe
Redeem me, God. Redeem me, God. Redeem me, God. Redeem me, God. Hold my hand, God.
e Mungu wangu.
Lift my faith.
Hebu inua imani yangu, inua imani yangu, inua imani yangu, inua imani yangu.
Lift my faith. Lift my faith. Lift my faith. I need to trust you, my Lord.
Nahitaji kukutumaini
Oh, my Lord, my Savior.
ee Bwana Mungu na Mwokozi wangu.
Lift me, God.
Niinue ee Bwana, niinue ee Bwana, niinue ee Bwana, niinue ee Bwana.
Lift me, God. Lift me, God. Lift me, God. Not me pass. Not pass on me, God.
Usinipite Mwokozi.
Ishalabo, oh, Ushalaba, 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 Bwana wangu, oh. Sema Mungu wangu, naomba unisaidie nikutumaini wewe. Kuna nyakati na kuna muda imani yangu Bwana inashuka, inashuka Bwana. Majaribu yamekuwa mawimbi makali katika nafsi yangu na katika maisha yangu. Ee Mungu, nishike nisizame, nishike nisizame Bwana, nikakuaibisha Bwana. Neno lako linasema nimeukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Ee Mungu, unisaidie Bwana, usiniache, usiniache Bwana. Amani yangu, utulivu wangu na nafsi yangu ni vya muhimu Bwana. Ee Mungu, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie. Naomba msamaha, naomba msamaha. Nimeenda njia za kuwa na mashaka ndani mwangu Bwana, maana neno lako linasema nikiwa na mashaka, nikiwa na mashaka ni sawa na dhambi mbele yako Bwana. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie katika jina la Yesu, amen.